Naanzia hivi, Mungu amesema ana upendeleo.
Yeah.
Yeah? Si amesema?
Yes.
Ile bidii yako ni yako.
Amen.
I like that. So, napenda hiyo kabisa.
Amen.
Bidii yako ya kutoka Ukiria mpaka hapa, kutoka Beba mpaka hapa, kutoka hapa mpaka hapa, kutoka hapa mpaka hapa. Bidii yako. Juzi tulisema kuna kesha, kulikuwa na kesha wapi?
Go.
Si mulienda?
Yes.
Eh? Wale mlipenda blanketi, hiyo ni bidii ni yako. Wale mlioacha blanketi mkaenda, bidii ni yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Uzuri ya Bwana ndio hiyo. Hana ubaguzi na hapendelei. Amen. Hata ukiburuta mdomo ama ukishikwa na ulcer, shauri yako. Amesema Amy amepatia double vyombo, atakuwa kubwa ya vyombo, si ni sawa?
Yes.
Na amesema sipendelei, ni bidii anaweka.
Amen.
Instead ya kuburuta mdomo weka bidii. Instead ya kuburuta mdomo weka bidii.
Amen.
Mungu ameona wengine wamekuja na mguu si wamefika hapo.
Yeah.
Yes.
Hiyo bidii hata ya kutembea na mguu Mungu ameona.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Napenda Mungu wangu sababu hapendelei. Machoma ake kushinda ake.
Amen.
Hapendi mwingine kushinda mwingine. Hata kama meno imetoka nje anakupenda. Si alitengeneza wewe? Kama meno imeanguka, si alitengeneza wewe?
Yes.
Kama kichwa ilikuwa namna, si alitengeneza wewe? Kama wewe ni smart, si alitengeneza wewe? Ama ulijitengeneza?
Hapana.
Ukijiangalia kwa kioo unaona kama wewe ni smart. Si ni sawa?
Yes.
Ambia Mungu ulitengeneza namna hii. Na hakuna mtu smart kushinda mwingine. Na mimi napenda kusema kila siku. Kama unaona ndugu yako ni mzuri, utapata kuna kasoro kwa macho. Na siku ya leo nataka kuongea kuhusu Mungu ametupatia hela vizuri ama namna gani?
Yes.
Amen.
Amen.
The other time niliongea kuhusu majina ya Kristo. Mbona napenda majina sana? Ama nimeogopa na msemo? Nimeogopa sana. Amen. Nataka kuongea kuhusu majina ya nani?
Ya Mungu.
Tulifunza 1 2 3 4 majina ya Kristo.
Eh.
Kuna dada moja aliniambia, dadi, nilikuwa sijui. Dada Esther aliniambia, dadi, najua huwa tunaomba tu tunaita tu majina ya Kristo. Unaita jina, unataja jina la Kristo kulingana na hitaji lako. Kama wewe ni mgonjwa, ita Jehovah, the God our healer, Jehovah Rapha. Ama namna gani?
Yes.
Tumeelewa kuanzia leo. Majina ya watu. Tulisema the other time majina. Hata sisi Wakale kabila zote. Majina yetu iko na maana. Amen.
Yes.
Kwa Kikale jina korkore. Ndio maana. Nataka kutoa tu mfano mmoja. Hebu mtupatie wazee jina tu ambaye inaashiria character ya mtu, tabia ya mtu. Because majina yote ya Mungu ni inaonyesha character yake. Bwana asifiwe sana. Hebu toa moja kwa hata eh? Yo? Tinye? Ngirngir ngwa. Chebole no kama ngirngir. Na kuna chebole, Bwana asifiwe sana. Chebole ni mtu ambaye ni ya kelele, si sawa?
Yes.
Kila rap chebole. Sasa hiyo ni jina ambayo inaashiria tabia ya mtu, the character of somebody.
Yes.
Nataka kuanzisha leo kidogo kuhusu character ya Kristo Yesu. The other time nilianzia gani? Jehovah. Amen. Nitaenda tu pole pole. Si nilisema tu Jehovah.
Yes.
Jehovah, jina Jehovah maana yake ni kwamba is self existent. Mungu ambaye anaishi peke yake, asaidiwi. Ananitoa mfano kwangu, mimi naitwa Moses, amen. Roho ya Moses, Mungu akitoa roho ya Moses namna hii box inaanguka chini. Bwana asifiwe sana. Sababu maisha imetolewa kwa Moses because Moses si maisha. I am not life by myself, amen. But life iko ndani yangu. So ikitolewa mimi naanguka chini. Mungu hakuna pahali utaweza kutoa life kwa Mungu anguke, sababu yote mwili yake yote ni light. Sema light.
Light.
Yeye ni light. Yeye ni life. Is light and is life. Yeye ni kila kitu. Umepata vizuri? Yeye ni kila kitu. Self existent. Asaidiwi kupumua, anapumua peke yake. Asaidiwi kupumua, wacha nirudie tena, anapumua peke yake. Amen. Asaidiwi kufurahi, yeye ni furaha. Huwezi kupata mtu amefurahi. Kuna devil worship mmoja aliniambia tukiwa katika ile ibada yake ya mashetani. Asema shetani yaani hakuna wakati ako na raha. Hakuna wakati shetani anaonyesha smile. All the time nasikia shetani ni serious kweli.
Ever serious.
Shetani ni serious 24 hours. Hata anahesabu masiku. Mwishowe sasa mambo yangu itakuwa mbaya. Sasa chaleti itakataka yote. Taona anakuja ng'ambo ina hiyo asina hiyo akina mama. Singekuwa nimechota kidogo. Na hata akichota si ni moto, itakuwa moto.
Yes.
Kwanza wakiwa wengi, wengine wamenona, najua ukiweka moto watu ambao wamenona, najua mafuta yanatoa moto pia.
Kama ingekuwa mimi hata afadhali ningewachana nao. Moto ikiwakwa naenda kusimama kando hivi. Iwake peke yake. Lakini sasa umepeleka watu wote wa moto wamenona. Hata nywele pia inaanza moto. Ukiingia kwa moto mara ya kwanza ile moto kubwa inatoka ya nywele na nini? Nywele kabisa. Yeah, nywele. Ya pili ni mafuta. Sema maguta. Kwa anaita maguta. Nyama ya maguta. Anaita. Amen.
Yes.
Now, so nilianza kwa kusema kuhusu Jehovah. Nasema Jehovah, the God that we serve is Jehovah. Jehovah, yani self anaishi peke yake, huwezi kumsaidia. Amen.
Amen.
Ya pili nikaja nikasema now Jehovah Jireh, nitaenda haraka. Jehovah Jireh is a provider. Yeye ni Mungu ambaye anapeana.
Na provide.
Amen. Ana provide. Nasikia kanisa la Bwana. Ukiwa unahitaji school fees, you call Jehovah. Jehovah Rapha. Jehovah Jireh, sorry. Jehovah Jireh, he provides.
Jire.
He's a provider, sorry. Amen. Jehovah Jireh is a provider. Kwa ukihitaji hata amani kwa familia yako. Naita nani Jehovah? Jehovah Jireh. Bwana asifiwe sana. Na ilifanyika wakati ya Ibrahimu. Si nilikuwa nimekumbuka story. Ibrahimu aliambia nenda ukachinja mtoto wako huko. Kufika mahali pale, amen. Akitaka kweli kuchinja. Roho Bwana akamwambia hapana, nimeona hakika unanipenda. Akamwambia pinduka na uangalie. Akaona mbuzi imefungwa pembe zake na reeds. Akaenda akatoa afanye. Baada hiyo akasema hakika the Lord provides. Hiyo ni Jehovah Jireh, he provides. Ikifika Christmas, nasikia kwa hiyo nyumba kuna salelelele. Kuna chapati inapikwa, kuna chapati hapa, kuna mandazi, hakuna kitu kwenu. Watu wakisema na sisi mami, mwambia the Lord will provide. Tuko na Jehovah Jireh tunayetumikia hapa. Sasa ukienda mafuta, ukiona kama mafuta imeharibika na pesa hakuna, mwambie the Lord will provide mafuta. Kila kitu. Kama imefika mwisho wa mwezi, hakuna rent ya nyumba. Ita nani?
Jehovah.
Jehovah Jireh. Sasa Bwana asifiwe sana. Na Jehovah Rapha, the Lord that heals, mponya wetu. Jehovah Rapha, God promised to those who hear and obey. Mnakumbuka nikisoma hii mambo, ilikuwa na story mingi sana. Jehovah Rapha. Rapha, spelling ya Rapha ni R A B H A A R. Sasa Rapha. Sasa Jehovah Rapha. Amen. Is our healer.
P B H A.
R A B H A. P, P for people. Amen. The Lord that heals. Mungu anamba. So now ameweka conditions katika healing. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua alisema kama wale watu ambao watasikia sauti ya Bwana Mungu wao na kulitii, yao watapokea uponyaji. Aliweka condition. Sio aponya. Utaweza kuombea watu wengi wagonjwa. Utaweza kupata wawili wameponya, wengine bado. Ukisema twende kwa hiyo mkutano gani nilienda sikupona. Ni kama Tony anatanganya watu. Wewe ndio unajidanganya. Amen. Wewe si mtiifu because Mungu ndiye anaponya. Kazi yangu ni kuomba, kuwekelea mkono na mafuta na kutoka. Mungu anajitukuza. Sio Mungu, acha niseme vizuri. Mungu Baba aliye mbinguni anatukuza mwana wake ambaye alichapwa kifiboko. So najua uponyaji ulitokana na nini? Yesu alipochapwa damu akimwagika. Amen. Na Biblia inasema kwa mapigo, Mungu Baba akasema kwa mapigo ya mwanangu. That means damu ambayo Yesu alimwaga kwa mwili wake alipochapwa ndio inatumika kutuponya. Ndio Mungu Baba akasema kwa mapigo ya mwanangu. Amina. Mtapokea uponyaji. Bwana asifiwe sana. So that's what it goes.
Amen.
No. So inakuwa namna hii basi. Nikiombea mtu hapa, nikiwekelea mkono. Amen. Mungu Baba aliye mbinguni anatukuza mwana wake kwa kumponya huyu. Ili iwe kweli kwamba damu ambayo alimwaga kwa mwili yake ndio imeponya. So the Father glorifies the Son by doing the healing. Amina.
Amen.
Baba aliye mbinguni anatukuza mwana wake kwa ajili ya uponyaji. That's why I say thank you Jesus for healing me. Amen. Thank you Jesus for healing me. Because ni yeye ndiye alipigwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So that is eh? Hiyo ni Jehovah. Hiyo ni Jehovah Rapha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ilikuwa Genesis 22:13 to 14. Nakumbuka pale mliandika. Hiyo ni Genesis 22:13 to 14. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So nasema God promises to those who hear and obey. So that's Exodus 15:26. Exodus 15:26. Exodus.
15:26.
Next one is Jehovah Nisi. Nisi ni Nissi. The Lord our banner. Bwana asifiwe sana.
Amen.
The Lord our banner. The Lord our banner. Amina. Moses defeats the Amalekites. That is in Exodus 17:15. That is in Exodus 17:15. Jehovah Nisi, the Lord our banner. Amina. Na wakati kuna vita kwa boma yako, mzee amekwambia leo nitakumaliza.
Amen.
Amen. Sasa utamwambia Mungu hapana, hiyo vita nitashinda. Awabadilishe hiyo bodi no. Mungu tunayetumikia ni Jehovah Nisi. Amen. Na Hiyo bendera ya ushindi Japan kwa vita ya Hiroshima na wale watu wengine walipopiga mpaka wakashinda hawa watu, wakachukua bendera zao wakasimamisha namna juu ya milima. Amen. Walitembeza bendera yao kuonyesha wame.
Wameshinda.
So hata sisi pia Yesu ni mshindi wetu. Tunatembea na bendera yake. Bendera ya mbinguni ikionyesha ushindi. Sasa ndio tunaita Jehovah Nisi, bendera ya ushindi. Bendera ya nini?
Ya ushindi.
Bendera ya ushindi. Bendera ya ushindi. Amen.
Amen.
Huwezi kusimamisha bendera juu ya milima huko juu kama umeshindwa. Yule ameshinda ndiye anaweka bendera yako hapo.
Pale juu.
Na tukiwa tumeshinda shetani, tumeokoka, tumepokea Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunabeba bendera yake. Bendera ya ushindi ya Kristo Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Bendera ya ushindi ya Kristo Yesu.
Ya Kristo Yesu.
That is Exodus 17:15. That is Moses aliposhinda Amalekites. Bwana asifiwe sana. Now Jehovah Shalom. Shalom is S-H-A-L-O-M. The Lord our peace. Bwana asifiwe sana. The Lord, angel of God chooses Gideon. Bwana asifiwe sana. Amen. The Lord that is in Judges 6:24. Amen. Jehovah Shalom, the Lord our peace. Nasikia watu wanapitana wanasamia Shalom, shalom, shalom.
Shalom.
I hope they understand what they are saying.
Yes.
Amen. Unajua utaniambia salom na nitasikia vizuri kama kweli nilikuwa nahitaji. Hata nilikuwa na peace nimetosheka. I have a lot of peace. Then you are giving me peace. Shalom. Lakini it's okay. It's sawa.
Yes.
Ni vizuri kupeana chenye mtu anahitaji. Ukipata nimekula samaki nimeshiba. Si nimeshiba.
Yes.
Sasa unaniletea kuku. Kuku si mbaya lakini
Nimeshiba.
you are wasting my stomach. Sema wasting the stomach. Na hata sitakula, si nimeshiba.
Yes.
So you tell me peace when you really see in the spirit I need peace. Pana niambia shalom.
Amen.
Tell me what I need. Give me what I need. Si nipatie vitu ambayo nimetosheka nayo. Shalom, shalom. Na hata mwenye anasema shalom naona amekunjana. Shalom. Naona kwanza angefaa aambiwe shalom. Yeye mwenyewe kwanza. Peace. Amen. Jehovah Ra, R-A Ivan A-H. Jehovah Ra, the Lord my shepherd. That is Psalms 23:1. Zaburi 20 na the Lord is my shepherd. Amen. The Lord is my shepherd. Na mimi nauliza kanisa, if the Lord is your shepherd, utaweza kuwa na wasiwasi kweli? Najua shepherd ni nini? Shepherd ni mtu ambaye anaongoza na analisha. The Lord is our shepherd. Psalms 23:1. Zaburi ni 23. Na nani atusomee kwa Kiswahili dakika moja? Psalms 23:1 hapo. The Lord is my shepherd. Nilisoma there is one thing between just knowing it generally na kuingiza hiyo neno ndani ya moyo wako. The Lord is my shepherd. If the Lord is your shepherd, nani atakubariki?
Mr.
Mesiwande ni Yesu. Nani amepata kwa Kikale? Soma haraka na hapa. Pata kwa Kikale. Umepata kwa Kiswahili, soma kwa Kiswahili.
Nasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Ai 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 ai. Bwana asifiwe sana.
Amen.
The Lord is my shepherd. Jehovah, Mungu ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Imagine wewe uko na mume ambaye kila kitu unataka unapata. Kama ni nywele inatengenezwa. Kama ni vidole kupakwa rangi iko sawa. Amen. Kama kuna new style hair imeingia na ulienda kuweka ingine jana jana jana. If the new style, sababu bwana wako utapungukiwa na kitu, itatengenezwa tu. Ile ilitolewa jana, ile ilitolewa iliwekwa jana ya 3000 itatolewa iweke ingine ya 4000 leo leo. Hallelujah.
Amen.
Sababu nane? Bwana ni na utapungukiwa.
Ni mchungaji.
Hallelujah.
Amen.
Na jacket, latest jacket ikiingia, utapungukiwa na jacket, latest jacket. Sababu Bwana ni nani? Utapungukiwa na nini? Bwana ni mchungaji wangu. Ingiza hiyo kitu ndani ya moyo wako. Amen. Jehova mestonde nyu marorwonge kwa Kikale. Amen. Hamuna Biblia ya Kikale.
Acha nisome. Inasema Jehova mestowondenyun, marorwon kiy. Hivyo tu.
Jehova mestowonde nyu. Konon arue ole mi suswek che nyalilen. Che ikoikoi sobondanyu.
Kale konon aruen ole mi suswek che nyalilen. Indoiwon awo ole mi beekab kalyet. Isobi sobondanyun.
Abun ortinwekab imanda akobo kainenyin.
Oratinwek chebo imanda. Oh, indoiwon abun oratinwek chebo imanda. For his name's sake.
Yes.
Oh, mnakula kitu hapa? Hebu soma kwa Kiswahili hapa kidogo. Tusiendelee na kabila mingi. Najua dada, kuna wimbo, kuna maombi huyu dada aliomba mpaka nikasema Mungu akusaidie tuelewe kwa because wengine walisomeshwa wakati mlikuwa mnasomeshwa Kiswahili, alisomeshwa Kikale.
Yes, na akakamata kabisa.
So kuna certificate ya Kikale na akikamata, so alikamata pale akasema, "Oh my daughter, sijui itakuwa sawa. Itakuwa sawa tu. Itakuwa sawa."
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So tutaweka bidii kuongea kwa Kiswahili, lakini saa ingine kuingiza kwa Kikale na kamata kweli kweli. Lakini inaingia kabisa kusema ukweli. Unajua hii mambo ya Kiswahili, you think about tenses. Utafikia tenses saa ngapi? Unafikia chenye unasema saa ngapi?
Itapotea.
That it is, that it is this, this, that, this, this, this. Saka. This, that, This, huh? That. Although the majority lecturers, the expatriates, that not his business. He came here to learn, but not to criticize policies he knows nothing about. That is sharing the petrol in the city. Hallelujah. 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 1978, yeah, petrol in the city. Cherry. Hey. Yeah. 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 Bwana asifiwe sana. Jehovah Ra, the Lord my shepherd. Hakuna kitu tamu kama hiyo. When the Lord is your shepherd. Amen. Tukubali leo Bwana awe mchungaji wetu na awe mchungaji wa watoto wetu.
Hallelujah.
Amen.
Yesu ni mchungaji wetu. Sitapungukiwa na kitu. Imagine kama ni mchungaji wako. Amen. Kuna kitu mama amejengea kuku. Akaweka watoto wengi. Unajua wawili wakikagua, si wote ni kama 20. Wakianza kuwa wakubwa, huu mmoja ataweza funika. Nilienda, najua mimi niko na utoto sana kwa vitu zangu. Nilienda nikasema, nikaangalia vile wanakaa. Mpaka nikamwambia Mungu kweli naweza kila kitu. Mama amekaa namna hii, sababu amekuwa he has around 18 hapa ndani. Si ilibidi namna hii. So nilikuwa nashangaa huyu mama atachoka ama wale watoto wako ndani watasupport hii vitu yao. Najua nilikuwa nafanya hata wewe ukienda kuangalia na ni saa 1 ni mpaka asubuhi. Atahangia hii mpaka asubuhi. Ama akichoka na kuleta chini. Nikaona wengine wakora si amefunika namna hii. Akatokeza hapo nyuma kwa mapao.
Kwa mapambo.
Wamepangana kama sita, ametoa tu kichwa na kuniangalia. I was now happy. Najua kuna vitu naona pa mwambie Mungu wewe ni hatari. Na ni kama nakwambia unatuchekaje. Angalia tuko ndani ya mama. Wengine wamechomoka na huku wamejaa kabisa. Nikashangaa huyu mama atasimama mpaka asubuhi. Ruhusa hakuweza kukaa chini vizuri. Wamejaa hapo. Hiyo ni kazi Bwana anafanya. Nikaja nikamwambia mama, punguzeni watoto wengine, peleka kwa yule mwingine. Yule mwingine anatona, nikamwambia unapeleka usiku, unatoa saa 12 kabla hajaamka. Akiingia tena atajua si yangu. Lakini akiamka asubuhi ataua. Unajua naona hiyo? Ataona anasema kwa alikuwa tu yuko nguo.
Naona
The Lord is my shepherd. Bwana asifiwe sana. Yeye ni mchungaji wangu. Na akiwa mchungaji wangu sitapungukiwa na kitu.
Amen.
Amen. Haya, tusome kidogo. Amina. Oh, okay, sasa tumepata. Jehovah Tsidkenu, the Lord my righteousness.
skin.
Tsidkenu, Jehovah, T S I D number dog K E N U. Tsidkenu, Tsidkenu, Jehovah Tsidkenu, the Lord our righteousness.
Mm.
T,
Rudia spelling.
S
T for T for that, T, and then S,
Yes.
K T
I,
Yeah.
yeah.
C, and then D for dog, and then K,
T. Yeah.
Okay.
E, N, U, Tsidkenu, Tsidkenu.
S Skin.
Sasa, the Lord our righteousness. Amen.
E
That's the name of the Lord when he came on earth. Jeremiah 23:6. Nataka mtu asome. Soma kwa Kikale my daughter. Jeremiah 20, Jeremiah 23:6.
Sikieni, that is the Lord our righteousness. Kuna kitu nitawaeleza hapa. Hapana fikiria nyumbani.
You said Jeremiah?
Jeremiah 23:6. Jeremiah 23:6. Jeremiah 23:6. Jeremia. Kama mtu amepata kwa Kikale atusomee, kama ni kwa Kiswahili atusomee.
Kwa Kiswahili nasema hivi: Katika siku zake Yuda ataokolewa na Israeli atakaa salama, na jina lake atakaloitwa ni hii, Bwana ni haki yetu.
Bwana ni haki yetu. That is the Lord is our righteousness. Bwana ni haki yetu. Bwana asifiwe sana. Kwa Kijerumani na amepata kwa Kikale.
Kisoru Juda en betusiekyik ak komeng'is Israel en chametabgei. Ak ni kainenyin nekemwoitoen, Jehova ko imandanyon.
Jehova ko imandanyon. Bwana asifiwe sana. Jehova ko imandanyon. Kwa Kijaluo au kwa Kikisii au Kiswahili tunaelewa hiyo. Amen. Jehova ko imandanyon. Amen. Now, Mungu akiwa haki yako, unajua hiyo haki yeye ndiye amenunua. He's the one who purchased hiyo haki. So kama yuko ndani yake, haki ambayo alinunua inakuwa yako. So amani yote inakuwa yako kama yuko ndani ya mwenye amani. Amen. Bwana asifiwe sana. The Lord our righteousness. Imandanyon, nyindanyon. You know, tunasema we are the righteousness of God in Christ Jesus. Amen. Imandanyon kinyoru ko amun en Kristo Jesu. Haki ambayo tunapata ni katika Kristo Yesu, sababu alimaliza yote. Yeye ndio alifanya. So ukiwa ndani yake, ukamili yake yote ile alipata. Do you know Christ wakati alikuwa msalabani, alibeba vitu vingi sana. Msamaha nini na nini. Alibeba kila kitu, hata magonjwa. Na ukimwamini chenye alibeba inakuwa yako. So Christ become our righteousness. Mungu anakuwa haki yetu. Kristo anakuwa haki yetu. He is our righteousness. Amen.
Amen.
Naye ni kama wangikisaisai missing. Kama chali wangikisaisai missing.
Bembelezwa.
Tulipembeleza sana. Mtu anaenda kumtoto ya mtu anaumia kwa ajili yako. Uitike tu ngeng na chenye aliumia yote inakuwa yako. Mlipembelezwa sana. Ndaki ana kimokoweza na
Ah.
sababu yeye mimi ni mtu kimokoweza na ati haki yote inakuwa yako kwa kuamini tu. You see? Na ukienda kuuliza swali mbinguni baadaye, mbona hukuweza kufaulu hapa? Utasema nini? Na chenye ulikuwa unataka ni kuamini tu na kila kitu inakuwa yako. The righteousness of God unapata katika Kristo Yesu mwenye alinunua kila kitu. Hakuna biashara mzuri kama hiyo. That business is good. Inarudisha, sema inarudisha.
Narudi. Kuna profit.
Profitable. Yani ni biashara nyingine hata unashangaa. Mwenye alianza hii atapata nini? Bwana asifiwe sana. That is chicken. Amen. Jehovah Shammah. Shammah ni S-H-A, Sha, and then double M, A, H. Shammah. Jehovah, the Lord is present. Yani, the Lord is
Present.
kwa Kijaluo kusema Mungu ako hapa ni kusema nini? Yani is present, ako pamoja na sisi. Nyasaye
Ni kodwa.
uko
Ni kodwa.
Kodwa.
ni kodwa. Nyasaye ni kodwa.
Kodwa.
Nyasaye ni kodwa.
Kodwa.
Nyasaye ni kodwa.
Kodwa.
Yani Mungu ako na sisi, is present, ako hapa. Nyasaye ni kodwa. Kwa Kisii
Nyasaye
Yeah?
nare amo naintwe.
Nyasaye ara maindwe
Amo Nyasaye naro.
ara maindwe
Nare amo naintwe.
ara mbona iko vitu mingi sana? Mbona maneno mingi? Nilikuwa nataka neno moja ndio tuelewe. Ara maneno arabu
Nare amo naintwe. Nyasaye nare amo naintwe.
Nyasaye
Nare amo naintwe.
ara mana indwe. Na kama Nyasaye ni wengi ni arama mana induo. Indwe.
Sio sawa.
Bwana asifiwe sana.
Nyasaye nare amo naintwe.
Jehovah Shammah, the God is present. The God is Mungu yuko.
Present.
Anakuwaje present? Anakuwa present tukimwimbia. Amen. Tukimwimbia anashuka.
We, na Kiluhya wewe namna gani? Uzi? Huyu Mkale huyu. Kulikuwa na Mluhya mwingine anaishi pale anafanana na huyu sana. Hakuna Mluhya hapa? Na Masai?
Labda Maasai.
Aye, Masai wewe. Kwani mbona unanyamaza? Sasa. Sasa. Bwana asifiwe sana. Amen. So nenda kaulize mama yako. Next week let you report. Si mwingine amesema Arama naimba. Haya, kwa Kikale tunasema
Si unaona ni lo mi kote.
yeah? Jehova nemi kobote. Jehova nemi kobote ana Jehova nemi yu.
Jehova nemi.
Ah ah.
Tusome iko wapi?
Jehova nemi yu. Jehova nemi. Hebu soma tena.
Ezekiel 48.
Wapi? Haujasema
Haujasema wapi?
Sijasema.
Eh.
Yeah, Ezekiel 48:35. Sorry. Hata ni vizuri ndio tujue kama watu wanajua lugha ama hajui. The Lord is present.
Ezekiel 48.
Ezekiel 48:35. Name of the city of God. Jehovah Shammah, the Lord is present.
Bwana yuko hapa.
The name of the city of God. Ezekiel 48:35. Hebu soma hiyo. I think Jehovah Shammah, the Lord is present. Kwa Kikale, the Lord is present. The Lord is present.
48:35.
Yeah, Ezekiel 48:35.
Bwana yumo.
Bwana yu?
Bwana yuko hapa.
God is here. Kwa Kiingereza. Haya.
Kole eku tekat 18,000 komoswek tugul ak kekuren kainetab nganasochoton koboch betunoto, mi Jehova oloto.
Mi Jehova lota So mi Jehova lota ko kinganaset age, amen.
Olo. Mi. Mi.
Kuni yoyu kele mi Jehova ireyu.
Mi. Mi.
Mi Jehova reyu, mi Jehova yu.
Jehova nemi.
Ana ko Jehova nemi, yes.
Jehova nemi.
Ko Jehova nemi.
Jehova nemi.
Jehova nemi yu. Jehova nemi yu, Jehova nemi yu.
Yes.
Kale Jehova nemi oloto. Omnipresent. Hey, Jehovah.
Nemi.
The Lord, Jehovah Shammah, the Lord is present. Bwana asifiwe sana. So tukiimba karibu Yesu karibu. Sasa amesema niko pamoja na nyinyi. Yakiwa hapa ni Jehovah Shammah, ako pamoja, is present with us. Mungu akishuka utajua ako. Utajua ako.
Yes.
Kwa watu kuponywa, mapepo kutoka. Bwana asifiwe sana. Na Jehovah Sabaoth. Jehovah Sabaoth. Kichumba liko. Sabaoth. S A B R O T H. Sabaoth. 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 Amen. S A B A O T H. Sabaoth. Jehovah Sabaoth, the Lord of hosts, the Lord of armies. Bwana asifiwe sana. Tukisikia maneno yanaharibika, wakati nilikuwa naombea Israel, ndio nilimwambia Jehovah Sabaoth. I call upon your name, Jehovah Sabaoth, the Lord of armies. Amen. Unaona sasa vile iko. Naomba tuandike hizo vitu. Ukifika nyumbani andika kwa karatasi, weka kwa ukuta. Weka kwa ukuta. Wakati unaomba ukishindwa ni nini? Fungua macho soma.
Tomo komwa.
Jehovah Sabaoth. When you are praying for Israel, we call upon the God of Sabaoth. Hatuongee kuhusu Jehovah Jireh. We don't need to provide anything there.
Jehova Sabaoth.
Tunataka ashuke kama Mungu ya vita. Na utaweza hata kusema Jehovah Nisi, Mungu wa bendera wetu, atakuja alete ushindi, Israeli wapepee bendera. Utaweza kupeleka pia Jehovah Nisi, pia itaweza kuwa sawa hapo. Nisi, bendera yetu, bendera ya ushindi. Bwana asifiwe sana. Bendera ya so Jehovah Sabaoth, the Lord of hosts. God has defeated the Babylonians armies. That is Jeremiah 28:2. Jeremiah, the Lord of hosts, H-O-S-T. That is in bracket armies. Amen. Armies, yani majeshi. Mungu wa majeshi. So unaona Mungu ni kila kitu. Yeye ni amani, yeye Mungu pamoja na sisi, yeye mtu anapatia chakula na yeye mtu ya vita pia. Yeye ni kila kitu. Bwana asifiwe sana. He is everything for us. Amina. So that is Jeremiah 28:2. Ndio? So Jehovah Sabaoth. Jehovah 28:2. Jehovah Sabaoth. That is Jeremiah 28:2. God has defeated the Babylonian armies. Bwana asifiwe sana. Now Jehovah Mkadesh. The next one, Jehovah Mkadesh. M kitu kama kaboso juu hivi, and then K R D D E S H, Mkadesh. Jehovah M K, kuna M alafu kama kuna kakatusobi hapo juu hivi. M na katusobi kidogo hivi, and then K R double D, D of dog.
Ingine nafikiri ni megadisk.
Yes.
E ama lazima A S H dash. Ni kama na E S H dash. Amen.
Yeah.
Ingine naandika megadisk.
Yeah? Oh.
Kwa nini ingine naandika megadisk.
Yeah. Megadiske.
Yes.
So hii yangu nasema Jehovah Mkadesh.
N.
Mkadesh.
Yeah.
Umeona kwa Biblia yangu pia ni Mkadesh. Sasa the Lord my sanctifier.
Megadisk.
The Lord my sanctifier. Sanctify ni S A N C T I F I E R. The Lord my sanctifier. Inaenda ni tililo, nataka tusome hiyo. Yo, Mkadesh. A holy Sabbath is a sign of holy people. A holy Sabbath is a sign of holy people. That's Exodus 13. Sorry, Exodus 31:13. Exodus 31:13.
31:13.
Nataka tusome hiyo alafu tumalizie hapo. Yeah, sanctify. Ni S A N T C, sorry. T I F I E R, sanctifier. Sanctifier, sanctifier. Bwana asifiwe sana. That's Exodus 31:13. The Lord my sanctifier. To sanctify is to make it to cleanse. Amen. Kusafisha, kufanya kuwa safi. Sanctify, sanctify. Amen. That is 31:13. That is the holy Sabbath is a sign of holy people. Exodus 31:13. Mtu atusome hiyo. Exodus 31:13.
Kwa Kiswahili inasema, kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuwaambia, hakika mtazishika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na nyinyi katika vizazi vyenu vyote, ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi.
Mimi ni Bwana niwatakasaye ninyi wakishika sabato yake. I'm telling you, hata kwa hii biashara ya Bwana hakuna kitu ya bure. Amen. Lazima mtashika maagizo yake ya holiday, kuweka hiyo holiday. Amen. Lazima mshike hiyo. Ndio sasa watu mwe sanctified. Hebu soma kwa Kikale.
Ng'ololchi lagokab Israel ilenchi, orib Sabatoisiekchuk komie, amun noton koborunet en kwenunyon, ane ak inye, en ibinwekwok tugul, sikobit onai ole a Jehova ne atobonok.
A Jehova no tabono. Amen. Ne tabono, Jehova ne tabone, to be sanctified ni kuweka kando as a special gift, as a special kitu ya mtu. Anatuweka kando, anasema you are my people. I separate you from you. Najua Mungu ataweza kutuweka kando. Tulikuwa umesikia kulikuwa na ugonjwa ilikuwa inakuja. Alikuwa amesema the other time. So sanctified, Mungu anaweka kando, hawezi kuguswa na hiyo kitu. Jehova anamba ana sanctify. Now, ndio to qualify, tuwe sanctified, tuweke kando kama tumesafishika. Lazima tufuate sabato yake. Tufuate holiness, tufuate sabato. Sabbath. Amen. And I think the Sabbath for us should be always. Amen. Sabato. The holy day ya Bwana, the holy day. Kwa mtu ambaye ameokoka, si holy is holy, holy every day.
Yes.
Kuna siku nakubaliwa kufanya dhambi. The holy day, holy. The days of the Lord are holy always. Hakuna siku ati ya hivi ingine sana na ukifanya kwa you are very clean. Holy days, we are sanctified all the way through. Amen. We are sanctified all the way through. That's what tulifuata maagizo ya Bwana, kufuata the Sabbath. Heshimu Sabbath. Sabbath kwetu ni kuokoka from Monday to Monday. That is it. Amen. From Monday to Monday. Hakuna story ya kuchanganya katikati hapo. Amen. Thank you, may the Lord bless you. Hizo zilikuwa majina ya Bwana. Amen.
Hallelujah.
Yeah.
Lakini siku ingine.
Makicholu amara kaita. Ongemutu Jesu.